Programu yetu hii, jambo kubwa ambalo tutalifanya, ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameligusia, ni kwamba tutakwenda kufanya utafiti wa kina kwa maana ya high resolution airborne geophysical survey, ambayo pia itaambatana na shughuli zingine, exploration na vitu vingine. Lakini lengo letu kubwa ni kuhakikisha tunabaini madini tulionayo na kuweza kujipanga vizuri zaidi kuliko leo ambapo Watanzania wengi sana wanachimba kwa kuhisi, wanachimba blindly na wanapoteza mitaji na nguvu zao nyingi sana. Kwa hiyo mkakati wetu ni kwamba ikifika mwaka 2030 tuwe tumekava eneo kubwa zaidi kwa ajili ya kulifanyia utafiti. Sasa maswali machache tu ni kwamba kama eneo tu dogo ambalo tumelifanyia utafiti la asilimia 16 nchi nzima ndio iliyofanyia utafiti wa high resolution, utafiti wa kina, ndio lina mchango kiasi hicho, hivi tukiongeza eneo kubwa zaidi nchi hii itakuwa wapi kwenye sekta ya madini? Na ndio maana kama wizara tumeona kwamba tutumie nafasi hii ya kuhakikisha ya kwamba tunaongeza fursa ya kuweza kubaini madini tulionayo na kuwaongoza vizuri Watanzania kwa kupata taarifa sahihi ili iweze kufanya uchimbaji ukawa mrahisi pia.
Sisi mkoa wa Mwanza tunashukuru kwa kusanyiko hili, lakini pia ni maandalizi. Tutakuwa na mgodi mkubwa wa pili Tanzania baada ya GGM kule Nyanzaga. Kama utaanza utakuwa wa pili kwa ukubwa. Kwa hiyo mimi naamini pato letu litaendelea kuwa kubwa, na jitihada mnazozifanya ya sekta ya madini kuchangia pato la taifa kwa kiasi kikubwa, sisi pia Mwanza tumetarget hilo. Tumeshakaa, nimeshawatembelea wachimbaji wadogo kule Kwimba na Misungwi, nimeshaenda kwenye soko la madini. Tunazo changamoto mbalimbali, mengine tutaongea kesho kwenye kikao cha kesho, lakini kwa leo kwa watoa huduma niwaase kwamba kwanza niwapongeze kwa kazi nzuri, mmepata nafasi. Mabadiliko ya sheria yamekuja kuwasaidia Watanzania, na ukibebwa basi na wewe ubebeke. Sio tu mtoa huduma nawe ukawa tatizo. Kwa hiyo ukibebwa ubebeke. Natambua mengine huko malipo yetu yanachelewa nini, tunapambana, tuna mikopo na nini, tunaelewa. Moja ya sifa ya mfanyabiashara ni kutake risk. Kwa hiyo tulitake hiyo riski, lakini na nyewe wenyewe basi uaminifu na uchapakazi na kuhakikisha kwamba serikali haikufanya makosa kuleta sheria ya local content.
Manunuzi ya huduma na bidhaa kwa kampuni za Kitanzania yameongezeka kutoka dola za Kimarekani milioni 756.63 kati ya dola za Kimarekani milioni 1226.38, ambao sawa na asilimia 62 ya manunuzi yaliyofanyika mwaka 2018. Sasa hivi mwaka 2022 huduma ambazo zinatolewa na Tanzania zimetoka hiyo milioni 756 USD mpaka USD bilioni 1.08 mwaka 2022.
Sisi tunaridhishwa sana na kazi inayofanywa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya usimamizi wa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, na hasa kwenye sekta hii ya madini. Tumepiga hatua nyingi sana ambayo tunaweza tukasema kwamba kuna mabadiliko makubwa katika sekta. Kwanza kitakwimu, sekta yenyewe imekuwa kwa asilimia 10.9. Haya ni mafanikio makubwa sana, ukuaji wa sekta yenyewe ni mkubwa. Lakini tuliweka lengo kwamba sekta hii iweze kuchangia pato la taifa kwa asilimia 10, na mpaka mara ya mwisho mnatoa taarifa mlikuwa mmefikia asilimia 9.1, na mimi ninaamini katika mwaka huu wa fedha tunaokwenda kuumaliza Juni, nina maana kwamba mtakuwa mmefika asilimia 10 au na zaidi, kwa namna ninavyoona kazi inakwenda vizuri.